Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi kinachofuata sasa, ninataka kukufahamisha wewe, ndani ya nyumba kuna sahani, kuna kisu, kuna bakuli, kuna kijiko. Hivi vyote hivi tutavita vipi? Kwa hiyo darsa, bila kusahau kwamba darsa zilizopita tumezungumzia majina, na nakukumbusha tu kwamba haya majina ambayo kwamba mimi nakwenda hivi kidogo kidogo, kwa sababu ili upate wepesi wewe, endapo kwamba tutaingia katika lugha hasa, manake uwe tayari umeshapata wepesi wa kitu. Manake mimi nakuchukua kidogo kidogo nikupeleke sehemu ambayo kwamba tukifika itakuwa tayari kushakuwa mzoefu, vile vitu havikupi tabu. Mimi nakufahamisha wewe jinsi gani utakwenda mpaka utafika katika lugha ambayo kwamba utazungumza bila mashaka. Kwa hiyo muda huu tunazungumzia vitu vya matumizi ya nyumbani. Manake ndani ya nyumba mna vitu ambavyo kwamba vinatumika. Kwa mfano kuna kisu. Kisu kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa sikinun. Sikinun manake ni kisu. Sikinun, kisu. Sahnun, sahani. Sahnun manake sahani. Sahnun, sahani. Finjanun. Finjanun, kikombe. Finjanun, kikombe. Finjanun, kikombe. Bakuli kwa Kiarabu linaitwa ulbatun. Bakuli ulbatun. Ulbatun, bakuli. Mil'aqatun. Mil'aqatun maana yake ni kijiko. Mil'aqatun maana yake kijiko. Mil'aqatun, kijiko. Qidrun. Qidrun maana yake dishi, dishi la kupikia. Qidrun maana yake ni dishi. Qaruratun, chupa. Qaruratun ni chupa. Chupa hii sawasawa iwe ni ya chai au chupa ya maji. Manake qaruratun manake ni nini? Chupa. Dalwun. Dalwun maana yake ni ndoo. Dalwun, ndoo ya maji. Hatabun. Hatabun maana yake ni kuni za kupikia zile. Hatabun maana yake ni nini? Kuni. Mkaa. Mkaa kwa Kiarabu unaitwa fahmun. Fahmun, mkaa. So fahmun, fahmun. Fahmun, mkaa. Fahmun ni ufahamu, uelewa. Fahmun, mkaa. Ghazun. Ghazun maana yake ni gesi. Ghazun, gesi. Kahrabaun. Kahrabaun maana yake ni nini? Ni umeme. Umeme kwa Kiarabu unaitwa kahrabaun, umeme. Birika inaitwa ibriqun. Ibriqun maana yake ni birika. Ibriqun maana yake ni birika. Bisatun. Bisatun maana yake ni busati. Bisatun maana yake ni busati. Kwa hiyo haya ni baadhi ya majina. Mimi nakupa majina kidogo iwe ni wepesi kuyatumia. Kwa hiyo ikiwa hujasubscribe usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.